Speaking in Nyamira during a tree planting exercise, Prime Minister Raila Odinga hailed the provisions of the new constitution on the making of the national budget, saying it allows for transparency and participation of Kenyans who are the key financiers of the budget. He said the new way of making the budget would end skewed distribution of national resources.
Wanafanywa na watu wachache kule treasury bila wananchi kuhusishwa. Hii ndio sababu umeona eneo zingine zimeendelea zaidi kuliko eneo zingine. Hiyo sasa imebadilishwa na hii katiba mpya.
Raila regretted that the budget to be delivered next week had not been scrutinized before its presentation.
Na hata hiyo bajeti mpaka iwekwe kwa bunge mbele ya siku ile ya kusoma. Hiyo itaanza kutekelezwa baada ya uchaguzi ambayo inakuja.
Raila assured of public participation in budget making as Eldoret North MP William Ruto toured his Lang'ata constituency, where he attributed the current food shortage and the high cost of living to poor leadership.
Shida ya njaa tuliyoko nayo katika taifa letu la Kenya ni shida ya kujitakia. Tuko na ardhi, tuko na wakulima wenye ujuzi, tuko na wakulima wenye bidii. Ni vile kuna uzembe katika uongozi.
Speaking at a meeting with the Nubian Council of Elders at Kibera's Makina Mosque, where he donated computers, sewing machines and construction materials, Ruto said farmers should be empowered to increase food production.
Sehemu nyingi za Kenya, karibu eka milioni 2 inaweza kufanyiwa unyunyizaji maji, tukazalisha chakula, tukaondoa aibu ya njaa.
The MP called for peaceful coexistence among Kenyans ahead of next year's elections.